الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفضله بأحسن سورة بالتكريم، ثم الصلاة والسلام على النبي الذي أعطي جوامع الكلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisikia furaha sana kwa kutoka nje ya nchi, alafu nikakutana na ndugu zangu Waislamu ambao twapendana tukajenga uhusiano kwa sababu ya dini. Wakati mwingine inawezekana ukiwa eneo la nchi yako huwezi kujua neema Mwenyezi Mungu ambayo amewapa Waislamu, kama vile ukitoka utakavyokaribishwa, watu wanavyokufungulia nyoyo, lakini kile ambacho unachokifanya katika eneo lako unakuta kuna ndugu zako wamekutangulia. Hili ni neema kubwa sana. Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata majlis kama hii ikawa ni sababu na mimi kuweza kukutana na waja wema na kukumbushana baadhi ya mambo mawili matatu. Na biidhnillahi ta'ala napenda kufanya waqafat an min qawli ta'ala, fama dhannukum birabbil alamin, ipi dhana yenu nyinyi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kutaja an qasas sabiqin, kutaja historia za viumbe mbalimbali, akaweka sali ambalo Muislamu atakiwa ajiulize mara kwa mara, fama dhannukum birabbil alamin, ni ipi dhana yenu nyinyi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu kwenye moyo wako unamdhania vipi? Allah jalla jalaluhu wa taqaddasa asma'uhu yukoje kwenye moyo wako? Hivi mnajua watukufu wa Islam, hakuna kitu mtu ambaye kikubwa kapewa na Allah kama husnu dhanni bi rabbih. Jaa fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ana inda husni dhanni 'abdi bi falyadhunnu bi ma shaa fa in dhanna bi khairan falahu wa in dhanna bi sharran falahu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mimi nitakuwa pamoja na dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Akinidhania khairi, basi mimi atakuta khairi kwangu. Wa in dhanna bi sharran falahu, atakaponidhania shari, basi atakutana na shari kwangu. Kwa leo Mwenyezi Mungu unamdhania vipi? Hakuna kitu kikubwa katika zawadi atakayokutunuku Allah kama kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Ma u'tiya al-'abdu ataa ahsan min husni dhanni bi rabbih, mja hajatunukiwa zawadi na Allah nzuri kama kutunukiwa dhana njema kwa Allah. Hivi mnajua katika baadhi ya mambo ya maajabu, mwanadamu anaweza akawadhania viumbe wote vizuri akabaki kumdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Mimi nichukulie mfano, juzi wakati nakuja nimepanda basi. Mkipanda basi kuna bwana mmoja anaitwa dereva. Namfahamu eh? Kwa kuwa huyu bwana yeye ana leseni, ni mzoefu, unalala wala una wasiwasi kwamba mimi nitafika salama. Wakati mwingine unapiga simu au sio, wasiwasi, baada ya masaa mawili nitakuwa nimefika hapo. Huna wasiwasi kabisa. Kiumbe dhaifu anaweza akalala, anaweza akalitupa gari. Lakini kwamba wewe ushakata tiketi, gari zima, kuna dereva amepewa leseni, unalala.
Lakini maisha hayo hayo ya kwako wewe ukimkabidhi Mwenyezi Mungu una wasiwasi. Ulipoyachukua maisha yako kumkabidhi mtu una wasiwasi kabisa. Dhana yetu na Allah dhaifu sana, bali wakati mwingine hata watoto wetu wanatushinda. Watoto wanawadhania wazazi wao vizuri zaidi hata kuliko sisi tunavyomdhania Mwenyezi Mungu. Mtoto anaweza akatoka nyumbani hakuna chakula, akaenda akazunguka akacheza, alafu anarudi anakuja kuangalia tena. Yeye dhana yake, maadamu baba yupo mama yupo, mimi nitakula tu, hamna wasiwasi. Maadamu baba yupo na mama yupo, anakwenda kucheza, hana wasiwasi, anakwenda kucheza anarudi, anakwenda kucheza anarudi. Wewe ambaye unamdhania Mwenyezi Mungu unakosa amani. Inawezekana usiku kucha umelala unakuwa una wasiwasi. Idhan tuna haja kubwa sana ya kutengeneza dhana njema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, Allah Mwenyezi Mungu anasema wakati wamekusanyika watu mbalimbali kumpiga vita mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, qala illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wajua kuna kipindi mwanadamu zile asbabu zote zinakatika, na ukitaka kujijua wewe wamdhania vipi Mwenyezi Mungu dhana njema, jiangalie sababu za ardhi zinapokuwa zimekatika, bado unamdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Umma umekusanyika, wametangaza atakayeleta kichwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiwa hai au akiwa amekufa, basi mtu huyo atapewa ngamia 100. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anamwambia Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akimwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, kama hamtompa nusra Mtume Muhammad faqad nasarahu Allah. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, wakiwa wao wawili tu karibu kwa kipindi kile ndio dunia nzima inawapiga vita. Thaniya ithnain idh huma fil ghari, wakiwa kwenye pango. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Ngoja niwaambie watukufu wa Islam, eneo kama hili maadui wako juu, kama mtu anatazama tu anaweza kuwaona. Mimi najua kama ni mimi na wewe usingesema, ungemwambia bimaana nyamaza, ungemwekea mkono namna hii kwenye kinywa. Ya Rasulullah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, e mtume wa Allah, lau mmoja wapo akiangalia chini ya miguu yake atatuona. Mimi na wewe nasema katika maukifi kama hii ungelikuwa unamwambia namna hii, bimaana tulia, lakini la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah jalla jalaluhu yuko pamoja na sisi. Kwa wale watukufu wa Islam, katika kitu ambacho ni kikubwa sana katika nafsi zetu, tusiache kuwa na dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Nizungumzie tukio jingine ambalo ni tukio la ajabu la Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, akiwa ndio anakimbia kutoka Misri akiwa na Banu Israil. Wamekimbia mpaka wanafika usoni, bahari ipo usoni wao na nyuma kuna jeshi la Firaun. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Watu wanaanza kulia, hey Musa, ungetuacha sisi. Inna lamudrakun, hatuwezi kusogea usoni, kuna bahari, nyuma kuna Firaun, hichi ni kifo hichi. Inna lamudrakun. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Ambia hapana, mimi siko peke yangu, niko na Mola wangu
Ya Rab.
Watukufu wa Islam, tuna haja kubwa tutengeze kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Inna la mudrakun, katika hii hali mwanadamu zile sababu za ardhi zimekatika, anapoteza mpaka kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Lakini mawqif saab, anabaki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam mutaalliqun bithiqatin billah, kashika ile kumwamini Mwenyezi Mungu bado anayo. Ambia qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, atakuongoza wapi? Inna ma'iya rabbi sayahdin. Kwa leo hata maisha yetu, mimi nikizungumzia katika baadhi ya mifano nchini Tanzania kule, ukimwambia mtu vipi bwana, sema maisha yanaenda kimungu Mungu. Ya kusema kimungu Mungu, yani kama vile anakwenda vibaya. Jambo likitajwa Mungu, yani kama vile anakwenda vibaya. Kwenda kimungu Mungu, yani hivyo hivyo, yani kwacha hakuchi. Sasa kiukweli hii sio dhana nzuri kwa kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullah alayhi ametaja hadithi wakati huo anazungumzia kuhusu ahlul janna kwenye kitabu chake cha Bidaya wa Nihaya. Nadhani mjeledi wake wa mwisho azungumzia kuhusu mawqif ya watu kuingia ndani ya janna, sababu ndio kazungumzia Bidaya kuanza kuumba ulimwengu mpaka mwisho watu kuingia kwenye janna. Akazungumzia hadithi ya ajabu sana, sema kuna mtu atakwenda kuletwa siku ya kiyama mbele ya Allah jalla jalalu, afike aambiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya abdi ayu hasanatin tarjuha indana, kuna jema gani ambao tumelisahau ambalo unalitaraji likuingize peponi? Ataangalia kulia na kushoto, asema Mwenyezi Mungu, huwa mara aita, ni yale ambayo umeyaona. Mwisho wa yote Allah jalla jalaluhu ataamrisha malaika, kwa sababu hana mema ya kumfanya kwamba aingie kwenye pepo, bimaana mizani ya uzito wake wa maovu imekuwa ni nzito zaidi kuliko mema. Ambia malaika, mchukueni muingize ndani ya moto. Atapelekwa hatua chache, atageuka nyuma. Kisha Allah aambie malaika, mrudisheni. Ambia kitu gani kimekufanya urudi uangalie nyuma baada ya nishatoa amri wewe uingie ndani ya moto? Asema ma hakadha balaghani ank, Mola wangu haijanifikia kutoka kwako hivyo, ilikuwa mimi mpaka nakufa nilikuwa nakudhania dhana njema mimi nitaokoka. Balaghani, akataja kutaja sanad, an fulani an fulani an fulani an rasulika inna rahmati sabaqat ghadabi, rahma zangu mimi zimetangulia chuki. Hii hadithi ilikuwa na kudhania dhana njema, na ndio maana mja akiwa kwenye sakaratul maut ana haja atajiwe mema yake. Wewe ulikuwa mja wa kheri, ulikuwa unasali, ulikuwa unatoa sadaka, ili afe huku anamdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Watukufu wa Islam, ngoja niwaambie tukio ambalo limetokea miaka kadhaa nyuma, tukio la corona, maradhi ambayo yalipiga ulimwengu kiasi kwamba mpaka baadhi ya misikitini ukiswali na mwenzako akikohoa mara mbili tu unaweza ukamkimbia.
Allahu Akbar.
Lakini ndani ya nchi yetu Tanzania, rais aliyekuwa kabla ya huyu hakuwa Muislamu, Hayati Magufuli. Nazungumza kama wanavyozungumza wenyewe, Hayati Magufuli hakuwa Muislamu, lakini alisema Watanzania fanyeni kazi, sisi tuna Mungu. Ngoja niwaambie watukufu wa Islamu, ili neno ukisema mimi nina Mungu, alafu yatoka ndani ya moyo wako, una dhana njema na Allah, Allah anakuvusha hata kama sio Muislamu. Qala Allahu ta'ala, fa idha rakibu fil fulk da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Allah anawajua walipomtaja Allah, Kwamba sio kwamba wameslimu. Allah anawajua walipomtaja Allah, sio kwamba akiwaokoa watarudi katika Uislamu wataacha uchafu wao. Allah anayejua, lakini kule kutajwa Allah na wajua ni washirikina, na Allah aliwaokoa. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah, wakiona gharqa wanamuomba Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu din, hawajaslimu hawajatubia, lakini Allah anasema falamma najahum, niwaokoa. Na anajua fika wakifika nchi kavu watafanya shirki, lakini Allah kutajwa kwake ni mzito sana. Wanaamini kwamba hapa hakuna kitaweza kutuokoa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mwanadamu asiondoke duniani mpaka anamdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Mmoja katika baadhi ya babanati anakufa, wazazi wake wanamlilia sema hivi, ya umma, e mama, e baba, mnajua mimi napelekwa wapi? Mnajua naenda wapi? Mbona mnanililia? Asema mimi napelekwa kwa yule ambaye ana huruma zaidi kuliko nyinyi. Kwa leo katika maisha yetu watukufu wa Islamu, mambo yetu yote tumdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema. Fama dhannukum bi rabbil alamin, mnamdhaniaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo lako ukisema kwamba jambo langu hili Allah analiweza na atanivusha, utashangaa Allah atakapokuvusha. Mimi namshangaa mmoja katika baadhi ya ndugu zangu, kuna kipindi alikuwa na harusi yake, alafu alikuwa ni kijana wa mji, akasema hii harusi kwa sababu mimi na marafiki zangu, kijana wa mji, nitafanya harusi, nitachukua holi gani, gharama yake kubwa, nitafanya harusi ya gharama kiasi fulani. Allah, rafiki zangu wote wale ambao nilikuwa nawategemea, kila ninamtumia ujumbe alinyamaza kimya. Aliyenijibu basi inshallah tukaribia nitakufanyia maarifa. Siku zimeenda zimeenda mpaka imebaki wiki moja na harusi. Amwambie mke wake, mke wangu, ili jambo limekwama, lakini nishajua sababu. Nini? Tulimwacha Allah, jambo tukawakabidhi watu. Hizi siku zilizobaki wiki moja tumpe mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu wakati mwingine kuna baadhi ya mambo anayafunga, anasikia raha urudi kwako. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasallam arada an yakhruja min as-sijn, ataka atoke jela kwa sababu ya tawili ruya. Mwambie ukienda huko nitaje. Allah akamfanya asahau, hakutaka. Wewe uliniomba mimi kwamba rabbi sijnu habbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, nikajalia kile tukiomba mmeku. Kama wataka kutoka, kwani usiniombe mimi, waomba watu? Ndio kanitaje huko kwamba kuna kijana amefungwa kwa dhulma, hajafanya lolote. Kwa leo tuna haja kubwa sana tumdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema. Na mimi napenda nisimame hapa nitaje baadhi ya vitu ambavyo vitatupelekea kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema, ambavyo vinaweza kumfanya mtu awe na mdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Katika sehemu kubwa sana ya kufanya Mwenyezi Mungu mdhanie dhana njema ni kutambua Mwenyezi Mungu yale majina yake, sifa zake, ukubwa wake jalla jalalu. Ukiweza kuutambua ukweli wa kuutambua Mwenyezi Mungu, hautaacha kumdhania dhana njema. Allah ni karimu, Allah ni rauf, Allah ni rahim, Allah ni jabbar, Allah ni qawi. Hizi sifa ukiweza kuzijua, taarufu asmaihi wa sifatihi, ukizijua kwa ukweli wa kuzijua, ukimjua Mwenyezi Mungu ukweli wa kumjua, hakika wallahi utamdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Na kiukweli twamdhania Mwenyezi Mungu dhana tofauti, sababu Allah hatumjui. Allah ni karimu kuliko unavyoona. Ndio maana kule shekhe wangu Sudani, ndamayati mutasawi, mule mwenye kuombaomba, wakija wale mwambie tu Allah karimu. Ukimwambia vitu hivyo tu anaondoka. Wallahi Kwamba mimi umeniomba sina, lakini Allah Karim. Wallahi Msudani ukimwambia tu Allah Karim anaondoka. Sababu ili shariha ya watu hawa kila sehemu wapo, sio Amerika, sio wapi, hata Tanzania, Kenya, hata hapa wapo, hata Sudan tumekwenda kuwakuta. Lakini uzuri bwana, mwambie tu Allah Karim. Mimi nitaka kiasi mwambie Allah Karim. Mpaka anashangaa walimu mashekhe wamewezaje kuwafahamisha hawa na kuwalea kiasi hichi. Mtaje tu Allah Karim. Allah akamwambia mwanadamu wakati anafanya uchafu, mwambia ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, ma qala ma gharraka bi rabbikal jabbar, ma gharraka bi rabbikal, wadanganywa na nini Mola wako ambaye ni karimu? Alladhi khalaqak fasawwaka fa'ajalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kisha inaonekana waliotajwa sio waja wema, kalla bal tukadhibuna bidi. Kwa leo taaruf, kumtambua Mwenyezi Mungu, majina yake na sifa zake na uwezo wake jalla jalalu, huruma zake, Mwenyezi Mungu utamdhania dhana njema. Lakini jambo la pili, pitia siyari salafu salih, soma historia za waja wema. Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ambao amemtaja mwanachuoni Ibn Kathiri katika kumtaja tarjama yake, kuna baadhi ya wanawazuoni katika zama zao walimkufurisha, na alifanya matukio mengine mazuri, mengine mabaya, lakini alikuwa ni safah, kuwa ni mchinjaji watu sana. Na sijui kuna hekima gani watawala wengi wa Iraki wanakuwa wakali mpaka mwisho kumalizia na Saddam Hussein. Yani inaonyesha eneo la Iraq wanahitaji watu maalum. Ala kulli hal, siku anakaribia kufa, anaambia kama anavyotaja mwanachuoni Ibn Kathir, anasema hivi: Mola wangu, waja wako wananitazama kama vile hutonisamehe mimi, lakini Mwenyezi Mungu, pamoja naondoka duniani, rahma zako ni pana mno, na mimi nataraji zitamwenea Hajjaji. Watu wanavyonitazama waniona mimi ni mtu wa motoni. Saa nyingine kwa anapanda kwenye mimbari anakuta kuna mtu kaandika karatasi chake kamwandikia tamatta bi kufrika innaka min ashabin nar. Haja kutoa hutuba ya Ijumaa. Na alikuwa Hajjaji kama alikuwa mwenye sema ilikuwa na hodari sana wa kuistihdhari aya za Qur'ani hapo kwa hapo, na yeye anachukua, anaagiza, anaandika, anakiweka pale pale. Anasema qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur, anakiacha. Kufeni na chuki zenu, Allah anajua zaidi alikuwa ndani ya nyoyo. Anasema Mola wangu, waja wako wanavyonitazama wanaona kama mimi hautonisamehe. Allah, rahma zako ni pana mno, na taraji zitamwenea Hajjaji. Waliokuwa wanamtusi na kumkufurisha wakanyamaza, sababu ni maneno hayasemi mtu isipokuwa Allah atakuwa na huruma naye. Watukufu wa Islam, jambo la pili, tusome historia za waja wema, namna gani walivyokuwa wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana njema katika mawakifi mazito, alafu wanabaki kwamba bado wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Sehemu ya tatu ambayo ni sehemu kubwa sana, ukitaka kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema, pitia kwenye Qur'ani, usome kwa mazingatio, utakumbana na matukio mengi sana, mengi. Some Qur'ani kwa mazingatio, utakumbana na maeneo mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anavyojipendekeza kwako. Kuna watu wamekatikiwa na kila sababu, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwapa nusra, awapa nusra ya ajabu sana. Mwisho, katika baadhi ya vitu ambavyo fikiria maisha yako, ni maeneo gani unakuta kwamba ulikwenda mpaka sababu zote za ardhi zimekatika, ukakuta Mwenyezi Mungu amekuja kuinua tena upya. Wallahi, kila mmoja akifungua safahati za maisha yake atakumbana Kuna maeneo sababu chungu nzima zimekatika mpaka mwisho wafika hakuna unemtegemea isipokuwa Allah. Alafu Allah amefanya vile maksud ili upate kurudi kwake. Kuna baadhi ya watu wengine subhanallah, yuko jela anaambiwa mpigie simu fulani, nasema hapana, na kinacho niumiza sijakuwa Allah akachukia, simpigii yoyote, mimi nafanya mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye atakayenitoa kama ni binadamu akaniingiza uraiani atanisema maneno mengi, lakini Allah hatonsema. Acha nitafute shafaa ya kutoka hapa jela kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hata maisha yetu kuna baadhi ya vitu ukiviangalia, ukimlilia Mwenyezi Mungu bisidq, utakuta Mwenyezi Mungu namna gani alivyokuwa amekutoa. Mimi naomba nimalizie, watukufu wa Islam. Poteza vitu vyote, kosa vitu vyote, lakini bakisha kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Wallahi ni kitu kimoja kikubwa katika maisha yetu. Mdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema, hata dunia nzima ikiwa iko dhidaka, kinyume yako wewe, lakini nakuomba bakisha katika nafsi yako kwamba yupo Allah. Allah, mdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema. Na hili takriban ukilipitia katika Qur'ani, kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakumbana na matukio mbalimbali mazito. Mimi nikiangalia katika baadhi ya matukio, baadhi ya wanaozuoni wanasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alifanya matukio ya ightiyal, yale matukio ya kufanyiwa khiana ya mauaji yalikuwa matukio 23. Mtume Mwenyezi Mungu kapewa utume, kaishi kwenye utume miaka 23. Ukiagawa matukio 23, kila mwaka tukio la mauaji, na matukio yote Mtume Mwenyezi Mungu akavuka vizuri sallallahu alaihi wasallam. Kuna waliomroga, kuna waliompa sumu, kuna mpaka mimi nafanya kufikiria ile Mtume Mwenyezi Mungu yule alikusudia kumroga Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi, alikuwa akusudia nini? Baadhi ya ulama wakasema ilikuwa ataka Mtume Mwenyezi Mungu achanganyikiwe, na ilikuwa ni baada ya hapo kuna ule uchawi wa takhribi dhakira, yani inakuwa unapoteza kumbukumbu, lakini Allah akaliondosha na wala halikumpata Mtume hasa katika masala ya wahi. Matukio 23 yote akayavuka. Nani kamvusha? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana katika maisha yetu tukumbuke kwamba Allah jalla jalalu tumdhanie dhana njema, na tusiwe kama vile baadhi ya watu ambao anajihisi kwamba anaishi duniani hana nguvu za Allah wala hana anayemtegemea, kama yule aliyeambiwa man yamnauka minni ya Muhammad, qala Allah, thumma qala man yamnauka minni ya Ja'far, qala la ahad, la ahad. Nani atamzuia Muhammad nisikuwe? Ashatoa upanga wake ataka kumpiga Mtume. Mwenyezi Mungu yuko chini sallallahu alaihi wasallam, na adui amekuja kajificha ficha, masahabi hawapo, kanyanyua upanga hivi taka kuua. Man yamnauka minni ya Muhammad. Ninajua mimi na wewe pia tusinge kwenda kwa Mungu, ungebaki kama ungenini, ungekuwa wabaki tu walia. Qala Allah, akapata na babaiko haraka, mpanga ukamwanguka, Mtume akauchukua sallallahu alaihi wasallam. Qala man yamnauka minni ya Ja'far, qala la ahad, mimi sina yoyote, wewe una Allah, mimi sina yoyote. Hasa usiishi huna sehemu ya kukimbilia. Sehemu kubwa makimbilio yetu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yako ukimkabidhi Mwenyezi Mungu, wallahi yatakwenda mpaka utasahau. Lakini ukiweza kujiona kwamba wewe ndio una nguvu zako, una uwezo mkubwa, hakika Mwenyezi Mungu akikuacha hauwezi kufika mbali. Mimi jamani niwashukuru sana, lakini pia nimshukuru Sheikh wangu Sheikh Abdul Rashid ambaye tulikutana jana kwenye semina, ikawa ni sababu ya kunivuta hatua hizi kuja kukutana na nyinyi, lakini pia kukutana na Sheikh wangu ndugu yangu katika baadhi ya maeneo ambayo mimi ninayapenda, naipenda Sudan. Tena nimekaa miaka 8 kule, nimefanya jamia, nimefanya kule digrii ya kwanza, ya pili na ya tatu pia nimeifanyia kule kule.
Mimi nimesomea Jamia Omdurman Islamia. Kwa leo katika baadhi ya wenyewe sema mtu anapenda maeneo manne. Maeneo manne katika maisha ya binadamu anayapenda. Eneo alilopata mke akaoa. Hawasemaje Sheikh? Ukioa sehemu lazima uipende. Mimi katika Tanzania nimeoa Singida, naipenda Singida sana. Tanzania nzima mikoa yote napenda Singida. Yaani hivi mpaka nimeambiwa shekhe, itabidi uende na ndege sio Dar es Salaam, sema hapana, nataka mpite Singida. Lakini katika sehemu ninaipenda nyingine, mtu anasema sehemu aliozaliwa. Sehemu ambayo umezaliwa, mtoto, umeishi, umetembea, ile mitaa ni sehemu ambayo ina historia kwako. Na sehemu uliokwenda kufanya biashara Allah akakufungulia. Lakini na sehemu uliyosoma. Sehemu uliyosoma takriban hii sehemu ambazo hazisahauliki katika maisha ya binadamu. Mimi ujanja wangu mwingi sana nimeupata Sudan. Hata ilikuwa leo nilikuwa naandaa maudhu, nikasema maudhui inafaa kwenye semina. Nilikuwa nataka nizungumzie maudhu ya ahmiyatul firasa, umuhimu na yani kuweza kuwatambua watu kwa alama zao, nyuso zao, sauti. Unaona? Yaani mtu akiongea tu kwa sauti hii, huyu mtu ana tabia fulani. Kwa hivi alivyokaa huyu na huyu bwana niko naye pamoja. Unaona mkao kama ule ukiwa unazungumza wasema kuna mikao kama 40 hivi, kila mkao unatoa tafsiri. Hivi alivyokaa huyu aonyesha nimemwathiri sana, niko naye pamoja sana. Alafu nikasema hapana, maudhui inafanana na firasa ya sehemu ya semina, sijui watu wakoje. Nikaona nizungumzie maudhui hii. Naombeni watukufu wa Islam, nimekusudia kutoa kheri hii. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu ajalie katika mizani ya mema yetu.